Jamani, mbona wananitisha? Mambo fresh, kwema, furaha ipo.
Fresh, mambo vipi? Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Tumeingia makundi.
Ehe.
Tumeingia makundi pasi na shaka ya aina yoyote. Tumeingia makundi, hatujamdhulumu mtu aina yoyote. Tumeingia kiubaya ubwela, tumepata matokeo sahihi ugenini, tumekuja kwetu tumerelax. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa.
Kwani kuna watu wamemdhulumu mtu?
Jamani, kaulize wale Eswatini leo mechi imeisha, mmeonewa? Watakwambia tumetolewa tu, ndio football jinsi ilivyo. Kawaulize wale
Kina nani
wanaitwa striker nani si wale wa uchizi.
waliocheza jana? Uchizi uvunga.
Waulize vipi, mmeonewa? Afu atakupa majibu, afu utarudi tena kwangu.
Kwani wameonewa wale?
Kawaulize. Ndio maana nikasemaje, namshukuru Mungu tumeingia hatua ya makundi bila kumdhulumu mtu wa aina yoyote.
Na hii ni kawaida yenu pasi milioni.
Wala tulingi. Mwaka wa 8 unaenda mfululizo back to back. Aiza klabu bingwa, aiza shirikisho. Tumezoea. Ukishazoea hata umizi sana kichwa, unakuwa una enjoy, unakuwa una fly. Kwa kweli, kwa kifupi nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana sana sana. Nimefurahi sana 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 sana. Katika watu ambao nao furahi nao wanayo, kakangu Juma Katenga wa Dodoma, Mlisho Transporter Kamanga Feri, namuona Mwanza hiyo. Furaha waliokuwa nayo. Kuingia makundi si mchezo. Kuingia makundi si mchezo. Ni jambo la kwa kweli la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na tuna timu tayari 4.
Timu nne kutoka Tanzania.
2 shirikisho, 2 klabu bingwa. Kila mtu atachanga kwa staili yake, ndipo atakapojua kweli hii kimataifa ikoje. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana sana. Ni nafikiri ndio mwaka huu nimeingia makundi pasi na kuwa na pressure aina yote.
Umeingia makundi pasipo kuwa na pressure.
Kuwa na pressure
Kwamba ulichanga karata zako mapema.
mapema. Aliyekula amekula. Na ukishacheza kikubwa ndio inatakiwa kama hivi. Na light kama hawa jamaa kule kwao wangetupa tabu kidogo, hapa ndo wangetuona Simba sisi ni watu wa aina gani. Lakini tena tushakuwa tushamaliza kazi yote, tumekuja leo kurelax, na kama ulivyomuona Pantev kipindi cha kwanza wachezaji wake aliamua kama kurelax, ndio maana akaweka pila grease, yani kama kuwalainisha, kaeka baadhi ya wachezaji ambao wengi hawajawahi kuona machoni ya mpira wetu wa miguu. Kwa kweli jambo la faraja, jambo la heri. Kikubwa zaidi ni kuambia watu wana Simba wenzangu, dua na sala. Kama anavyofanya mzee wangu wa Homan Said Seif, dua tuna sala, japo yuko Dar es Salaam Tanzania
Pila matatu limekubali.
sana. Na nachokuambia mfumo wa ule mwalimu anapotaka matokeo ndio utakapomgundua. Tulikutana naye yule mechi hizi akawa anatafuta matokeo. Hamna mechi ambazo mimi nilitoka uwanjani niko hoi, mechi zile mbili, moja nimeangalia Coco Beach, nyingine kule nani kwao Gaborone. Kwa yule mwalimu anajua na mifumo yake yule yani zile tattoo mimi nilikuwa najua kumbe tattoo tu kama michoro. Kumbe ile tattoo ni mifumo. Akifunua hivi anaangalia mfumo gani aende nao.
Leo watu walikuwa wanatamani kuona ile anatumia ile, mnasema anatumia kwenye nini? Kwenye hii, kwenye mkono hapa.
Alishamaliza. Alishamaliza, na ukiangalia tarehe 30 tutakuwa tuko Tabora na TRA ambao sasa hivi wamebadilika, lakini tunawajua wale sio watu wa kuwabeza wale. Ukibugi step unalambishwa kweli asali. Tarehe 2 tunarudi tena tunakuja kucheza na Azam. Nazo ni mechi tough, mechi nzito. Na malengo ya mwalimu yote kashaambiwa. Manager kaambiwa. Kwenye ligi tunataka heshima, kimataifa tunataka. Kwenye kimataifa tayari alishamaliza. Kwa sasa akaweka ile balance uzito kwenye ligi. Kimataifa tushaona nguvu yake kwa wapi. Kwa hapa kwenye ligi sasa watu hawajamuona, ndipo sasa ataonyesha hiyo tattoo. Unaniambia hajaonyesha tattoo ya huku, si tattoo ya huku, si tattoo ya hapa. Ndipo utakapoiona siku hiyo.
Lakini wana Simba hamsapoti kwa kupiga na nyinyi matatu.
Wapo watu wanaochora matatu. Wapo, lakini mimi umri nao tayari ushambatana na mvua, ukuweka matatu tena itakuwa tena itakuwa ushatalada hadi sasa.
Umri umefanyaje?
Hata nikikuta wajukuu tena wataanza, unaweza kujikuta wajukuu umepita pia anakujambisha sasa. Kuna babu vipi tena? Babu gandisha.
Na mnakwenda ligi kuu, mnarudi ligi kuu mkiwa mnaongoza ligi, kwa maana ya wanaoongoza wapo, lakini mnasema wenye nafasi yenu mpo hamjacheza.
Na ndio target yetu. Tunataka kule Mungu akitujalia tupate tatu. Tukirudi na Azam tupate tatu. Hiyo ndio focus yetu. Timu zote tunaziheshimu za ligi kuu, lakini sisi tunataka tufanye vizuri kuliko hao, ndo focus yetu Simba Sports.
Bwana, shukrani sana.
Hapa moja pamoja, kichwa cha nyoka akibebi mzigo. Ah, nyoka utabebaje kwenye tenga? Tenga lina matundu tundu kaka. Usizalo bajaji ndege ya kufikisha nyumbani eh? Okay.